Is TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Ndiyo ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, karibu tena. Hii ni siku nyingine ya Jumatatu tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Haraka haraka na kupitishia vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo kama ilivyo kila siku. Naanza na gazeti lako la Mwananchi kama unavyoliona hapo ndugu mtazamaji. Habari ya kwanza inasema dijiti ilivyokuza biashara ya nchi. Habari nyingine inasema ukatili, watano wa familia moja wauawa wakiwa ndani. Habari zaidi pia hii utaipata ndani ya kurasa namba 2 ya gazeti lako la Mwananchi hili. Habari nyingine kubwa inasema kwamba spika wa bunge tunayemhitaji. Wanasiasa wamesema kwamba wasomi wataja sifa, majukumu yake na matarajio yao kuhusu spika wa bunge wanayemhitaji. Wamesisitiza wajibu wa bunge katika kusimamia serikali, matumizi ya fedha. Hii ni habari yenyewe utaisoma zaidi ukishika kwenye kurasa za gazeti lako la Mwananchi. Habari nyingine inasema kwamba neema yanukia vijana Zanzibar. Habari nyingine inasema kwamba makada kafu kupelekana mahakamani. Stori zaidi utaipata ukishika gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa namba 3. Habari nyingine inasema kwamba ufunguzi wiki ya sheria kama unavyoona picha hapo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Tanzania kinara kilimo hai cha pamba. Habari zaidi pia utapata kwenye kurasa namba 18 ya gazeti lako la Mwananchi. Gazeti lingine nao likushikia ndugu mtazamaji hapa ni gazeti la Zanzibar Leo. Habari ya kwanza inasema kwamba Lela akabidhi madarasa chambani. Na itakuwa ni Zanzibar. Habari nyingine kwamba serikali kudhibiti viwanda bubu vya dawa za mifugo. Habari zaidi utaipata kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema kwamba mwanahabari akamatwa kwa kumtusi Rais Erdogan. Ni wapi? Habari zaidi utaipata kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Dr. Mwinyi haimiza tafiti utekelezaji uchumi wa buluu, awatakia wadau wa sheria kuzishauri serikali. Pia habari zaidi utaipata kwenye kurasa zako za ndani za gazeti lako la Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema kwamba Othmani haifariji familia ya mkurugenzi Zipa. Habari kubwa nyingine inasema kwamba shirika la meli latakiwa kujiendesha kibiashara. Habari nyingine inasema kwamba maafisa usalama wakabiliana na waandamanaji wa Burkina Faso. Ya habari kubwa nyingine kwenye gazeti la kwa Zanzibar Leo inasema kwamba Hemedi ahimiza ulinzi wa miundombinu ya maji. Gazeti lingine ndugu mtazamaji la michezo ni gazeti la Mwanaspoti. Habari ya kwanza kabisa inasema kwamba ndani Edo tatizo la Mukoko ila hapa. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kwani bado nani? Ambuno Mayele waitesa polisi, Yanga yaiacha Simba pointi 10, wagosi hoi tena. Hiyo ni habari kubwa ambayo imetiki sana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti la mchezo. Habari nyingine inasema kwamba Pablo atuliza pressure Simba, asema ubingwa bado, atangaza vita mapema. Hili gazeti lako la Mwanaspoti. Kwa habari zaidi litafute uweze kulifungua kwenye kurasa zake za ndani. Habari kwenye gazeti jingine ili ndugu mtazamaji ni gazeti la Uhuru. Habari ya kwanza inasema kwamba Rais Samia na viongozi mashuhuri duniani wamtakia heri ya miaka 80 Dr. Salim. Habari kubwa nyingine inasema kwamba CCM yamlilia Mzee Nchimbi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba RC Makalla kukabidhiwa ripoti ya moto soko la Mchikichini leo. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Uhuru ndugu mtazamaji inasema kwamba Mwinyi aeleza nafasi ya sheria uchumi wa bluu, asema ndiyo njia sahihi ya kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi Zanzibar. Habari zaidi cheki kurasa namba 2 kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Dr. Mpango awashukuru wa Tanzania kwa kumfariji. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Uhuru hapa inasema kwamba Majaliwa abana MSD usambazaji wa dawa. Habari kubwa nyingine pia inasema kwamba mauaji ya kusikitisha mkoani Dodoma. Habari zaidi utapata ukishika Gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa zake za ndani. Kwa haraka haraka, ndugu mtazamaji, na kushikia gazeti lingine, hili gazeti la Majira. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona, habari ya kwanza inasema kwamba wanaodaiwa kuua, kubaka wasichana hadharani. Habari zaidi utaipata kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ni wakati serikali ianze kukusanya kodi katika huduma za mitandao. Habari kubwa nyingine inasema kwamba maelfu waandamana Ujerumani kupinga sheria za corona. Habari kubwa nyingine inasema kwamba unyama, kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji, watu watano wa familia moja wakutwa wameuawa. Ni wanandoa, watoto wawili na mjukuu. RC atangaza msako mkali kuwasaka wote waliohusika. Habari zaidi utaipata kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kicheko kwa wakazi 600 Magomeni Kota. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Majira inasema kwamba Rais Mwinyi afunda wanasheria nchini. Haraka haraka nikishika gazeti lingine, ndugu mtazamaji, kama unavyoona hili gazeti lako la Nipashe. Habari kubwa ya kwanza kwenye gazeti la Nipashe inasema kwamba wazee watoa kilio kwa kuteketezwa wajukuu. Habari nyingine kubwa inasema mauaji ya kutisha, wanafamilia watano wauawa na wasiojulikana, miili ya kutwa ndani ya nyumba. Habari zaidi utaipata kwenye kurasa namba 2 ya gazeti lako hili la Nipashe. Habari nyingine inasema kwamba walioshtakiwa kulima bangi waachiwa huru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kifusi cha ua na kujeruhi watoto. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Nipashe inasema kwamba wanaojifungulia manyumbani kutozwa faini 50,000. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Nipashe kama unavyoona hapa ndugu mtazamaji, inasema kwamba Rais Mwinyi ahimiza mabadiliko ya serikali, ahimiza mabadiliko ya sheria, samahani, kumradhi, sio serikali. Hii habari inasema kwamba Rais Mwinyi ahimiza mabadiliko ya sheria. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Nipashe inasema kwamba ripoti maalum kinaziwa Tanganyika kilivyoliza wajasiriamali. Hii ni habari nyingine kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Kwa stori zaidi na habari zaidi, shike gazeti lako hili utaweza kuipata hii habari kiundani. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Nipashe ya michezo inasema kwamba Simba ya akili ubutu kwa mastaraiki wake. Okay, habari zaidi utazipata ukigusa gazeti lako Nipashe. Gazeti lingine nalolishika hapa ndugu mtazamaji ni gazeti la Spoti kama unavyoona hapa. Habari ya kwanza inasema kwamba mshindi tuzo ya Emerson kuramba milioni 2. Yanga ni ile ile yaitandika Polisi 1-0. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo, ni habari kubwa kwenye gazeti lako la za Spoti. Habari nyingine inasema kwamba Hazard aondoka Real Madrid. Habari kubwa nyingine inasema kwamba hoki walia kukosa kiwanja. Habari kubwa nyingine pia inasema kwamba Eguavoen atwaa tuzo AFCON. Habari kubwa pia nyingine inasema kwamba Salma agonga vichwa vya habari. Huyu ni refa, ndugu mtazamaji. Habari kubwa nyingine kwamba inasema JKU kusajili wanene wapya dirisha dogo. Habari kubwa nyingine ya mwisho kwenye kurasa ya kwanza ya gazeti la Sport inasema kwamba Rooney awagawa vigogo Everton. Nikishika gazeti lingine ndugu mtazamaji, hili ni gazeti la Jamvi la Habari. Okay, habari ya kwanza kubwa inasema kwamba waziri mkuu atoa agizo kwa MSD, asema ifikapo Februari 5, 2022 iwe imefikisha vifaa tiba Manyara. Habari zaidi utaipata kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine imesema kwamba Rais Mwinyi azindua rasmi bendera ya nembo ya mahakama. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari inasema kwamba CCM yatuma salamu za rambirambi kwa kifo cha mwanasiasa mkongwe John Chimbi. Habari kubwa hiyo unaisoma pia kwenye kurasa yako namba 4 ya gazeti lako la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari inasema kwamba Wizara ya Utalii Zanzibar na NMB wajipanga kuinua vijana sekta ya utalii. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Tanzanite. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, habari ya kwanza kubwa kwenye gazeti lako la Tanzanite inasema kwamba Rais Samia azidi kuunganisha taifa. Ni kwa kuinua mila, tamaduni na Ni kwa kuinua mila tamaduni za Watanzania zilizosahaulika. Apania kuliapisha Tanzania kimataifa kwa kutumia tamasha la utamaduni. Makabila zaidi ya 120 Tanzania yapongezwa. Habari zaidi utapata kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Tanzanite. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Majaliwa atoa agizo kwa MSD. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mambo matano yanayombeba Tulia uspika. Habari zaidi ukitaka kuzijua, shika gazeti lako la Tanzanite ndugu mtazamaji, uweze kupata na kusoma hizi habari kiundani zaidi. Gazeti lingine hili ni gazeti la Jiji. Habari ya kwanza inasema kwamba Kazumba amesema bao la kwanza litutoa mchezoni. Habari zaidi utapata kwenye kurasa namba 20 ya gazeti lako la Jiji. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Jiji inasema kwamba viongozi wa dini wang'atuka kukithiri kwa mauaji nchini. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Jiji inasema kwamba Magomeni Kota tayari kubeba familia 644. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Jiji inasema kwamba serikali kudhibiti viwanda bubu vya dawa za mifugo. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Jiji inasema kwamba Bashungwa amesema anahitaji kuona TARURA inavyowajibika. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako hili la Jiji inasema kwamba Mpango amesema tuliombee taifa. Kisha gazeti lingine ndugu mtazamaji, gazeti la michezo. Hili ni gazeti la Champion. Habari kubwa iliyotapakaa kwenye gazeti la Champion kama unavyoona hapo kwenye kurasa yake ya kwanza inasema kwamba tupati ya wapiga polisi kwao ya wache Simba pointi 10. Hii ni Yanga ndugu mtazamaji. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Pablo kocha wa Simba anasema kwamba bado tuna nafasi ya ubingwa msimu huu. Na habari kubwa nyingine inasema kwamba Kitasa Mtibwa huyu Sako ni habari nyingine. Kitasa amesema kutoka Mtibwa kwamba huyu Sako ni habari nyingine. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Chiko ampa kiburi Nabi Yanga SC. Nikishika gazeti lingine ndugu mtazamaji, hili ni gazeti la Ijumaa. Ni gazeti la Ijumaa ndugu mtazamaji, nikilipitia haraka haraka kwenye kurasa yake ya kwanza, habari ya kwanza itasema kwamba penzi la Harmonize na Brianna la Doda. Mama wa Zuchu ambaye yule mtu tunamjua ni Khadija Kopa anasema kwamba tayari Zuchu ameshalipiwa mahari. Hii ni gazeti la Udaku, tukumbuke ndugu mtazamaji. Habari nyingine inasema kwamba Mama Dangote amesema kwamba atakavyofurahi harusi ya Mondi. Habari kubwa wewe unaiona kwenye gazeti yako ya Ijumaa inasema kwamba imefuchikwa. Sababu ya wachungaji kulala na wake za watu makanisani zaanikwa. Habari zaidi utaipata kwenye ukurasa namba 2 na namba 5. Wanasema kwamba wake za watu wadaiwa kuwa bize sana na wachungaji kuliko wamezao. Gazeti lingine nalolishika hapa ndugu mtazamaji ni gazeti la Mwangaza kama unavyoliona. Habari kubwa kwanza inasema kwamba unawezaje kufanya biashara ukiwa bado umeajiriwa. Habari zaidi utaipata kwenye kurasa namba 16 gazeti lako la Mwangaza. Habari kubwa nyingine ya michezo inasema kwamba Yanga yazidi kujichimbia kileleni. Habari pia zaidi utaipata ukishika gazeti lako hili la Mwangaza. Habari kubwa nyingine inasema kwamba miaka 5 ya kuhamia Dodoma, Dar yaendelea kubeba uchumi. Habari zaidi pia inasema ndiyo inatoa 90% ya kodi zote, yachangia 50% ya bidhaa za viwanda, yafuatiwa na Iringa aueni ya wananchi. Habari zaidi utapata kwenye kurasa namba 3 gazeti lako hili la Mwangaza. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mwendo kasi mbioni kuzunguka Dar nzima. Habari utaipata kwenye kurasa namba 2 ya gazeti lako la Mwangaza. Habari kubwa nyingine inasema kwamba chama cha wazee wanaume chaanzishwa. Habari pia zaidi utapata kwenye kurasa yako namba 2 ya gazeti lako la Mwangaza. Habari kubwa nyingine inasema kwamba saikolojia ugumu wa hisabati ibadilishwe. Kurasa namba 10 utaipata hii habari zaidi. Nikishika gazeti la mwisho ndugu mtazamaji ni gazeti la Tanzania Leo kama unavyoona hapa. Habari kubwa ya kwanza ya michezo inasema kwamba ushindi wa United gumzo EPL. Kurasa namba 23 utaipata habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Ndejembi amesema kwamba trilioni 2.2 alizozitoa Rais Samia ziwasaidie wazee, vijana na wanawake Pia walemavu. Habari zaidi utaipata kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba CCM yafunguka uteuzi wa Dr. Tulia. Seneti vyuo vikuu Singida yavunja ukimya, pongezi zaenda kwa Rais Samia na kamati kuu. Habari kubwa nyingine inasema kwamba CUF Zanzibar wafungulia kesi Profesa Lipumba. Habari hii utaipata kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti hili la Tanzania Leo inasema kwamba wasiojulikana waua familia ya watu watano, ni mume, mke, watoto wawili na mjukuu. Kurasa namba 4 utapata habari zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako hili la Tanzania Leo linasema kwamba Majaliwa awasha moto MSD, atoa maagizo. Aitaka ifikishe vifaa vya tiba Manyara ifikapo Februari tarehe 5. Habari kubwa nyingine inasema kwamba serikali yasitisha malipo ya shilingi 5,000 kwa wajawazito, ni wale wanaosubiri kujifungua Ludewa. Kurasa namba 3 utapata habari zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Tanzania Leo hapa kurasa ya kwanza inasema kwamba Rais Samia CCM waguswa kifo cha John Nchimbi. Haya ni magazeti yako ya leo, ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuyapitia na haya magazeti kila siku. Asante.